Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na yaliyojiri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kushindwa kufanya vizuri katika michezo ya mwisho ambayo Simba wameweza kucheza katika siku za hivi karibuni. Ifahamike, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikitupa karata yake ya kwanza kunako nchi ya Guinea dhidi ya Horoya, na klabu hiyo ikaweza kupoteza kwa bao 1-0, na mara baada ya hapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikaweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Raja Casablanca, na kikosi hiko kikaweza kupoteza katika dimba la Mkapa kwa bao 3-0. Na mara baada ya hapo Simba wameweza kutoa sare siku ya jana dhidi ya Azam Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na mchezo huo ulikuwa na maana sana kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu wapo katika mbio za kutafuta nafasi ya kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wameweza kudondosha alama 2 dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo hii imeweza kuyafuta yale matumaini ya klabu ya soka ya Simba katika mbio za kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa sababu ambazo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi kuona kwa nini Simba inafanya vibaya kwa sasa ni kutokana na ujio wa kocha mpya raia wa Brazil Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, miongoni mwa makocha ambao wanamzuka sana, kwa sababu ukiangalia hata jana dakika zikiwa zimeyoyoma Simba waliweza kupata goli, lakini kocha huyu lile goli la kusawazisha alikwenda kushangilia mbele ya mashabiki wa Simba, lakini ilikuwa ni goli la kusawazisha. Watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kudai kocha huyu angestahili kwenda kuwapanga wachezaji jinsi ya kupata bao la kushindi, si kwenda kushangilia mbele ya mashabiki kama jinsi ambavyo kocha huyu ameweza kufanya. Ukiangalia mchezo ambao ulikuwa na umuhimu kwa Simba kuweza kuchukua alama 3. Sasa za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umempa kocha huyu michezo mitatu ili kuweza kutetea kibarua chake, kwa sababu ikumbukwe wakati anasaini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Robertinho Oliveira aliweza kuthibitisha kwamba ataipeleka Simba nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alipoulizwa hilo swali na waandishi wa habari, aliweza kufunguka na kusema kwamba anaweza kuipeleka Simba hadi fainali ikiwezekana, kwa nini ishindikane? Lakini sasa mambo yanaonekana kuwa magumu kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mpira ambao Simba wanaucheza, watu wengi hawaridhishwi na kiwango ambacho Simba wanakionyesha. Ukiangalia wachezaji wanaocheza, basi watu wengi hawaridhishwi na kile kikosi ambacho kocha huyu anakichagua, na watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwa nini kocha huyu amtumii Moses Phiri. Ukiangalia kwa sasa Simba wameshacheza zaidi ya michezo 4 ya ushindani, lakini kocha huyu hajamtumia Moses Phiri ambaye anaonekana kuwa amepona na ndiye kinara katika orodha ya wafungaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndani ya msimu. Kwa nini kocha huyu hampi nafasi? Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba kocha Robertinho ndiye sababu ya Simba kuto kufanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo Simba wanataka kocha huyu aweze kuondoshwa. Kwa hiyo za ndani ni kwamba uongozi wa Simba umempa michezo mitatu ukiwamo mchezo wa Azam, basi kocha huyu ameshindwa kufanya vizuri. Basi na michezo ya Vipers, kocha huyu ana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba anakwenda kupata ushindi kule katika nchi ya Uganda dhidi ya Vipers, na wakimaliza hapo watakuja kurudiana na Vipers katika nchi ya Tanzania mwezi wa 3. Kwa hiyo hiyo michezo miwili ndio itakayoamua hatma ya kocha huyu, kwa sababu akishindwa kufanya vizuri dhidi ya Vipers, maana yake Simba itakuwa imeondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa mujibu wa sheria ama mkataba ambao alisaini ndani ya Simba, ni lazima ifikishe Simba hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo atakuwa ameshindwa kuifikisha Simba nusu fainali na Simba watakwenda kumuondoa. Lakini za ndani kabisa kocha huyu anachojitetea yeye anasema kwamba hakukaa na Simba pre-season, kwa hiyo ndio maana Simba hii inavyocheza basi yeye kuna matatizo anaona. Kwa hiyo angekaa na Simba pre-season angeweza kuyatatua matatizo hayo. Na kocha huyu vile vile mchezo dhidi ya Azam ameweza kusema kwamba Simba walicheza vizuri.
Na waliweza kutumia zile mbinu ambazo walizitumia kipindi wako Dubai kule ambapo walikwenda kuweka kambi. Kwa hiyo ameweza kukisifu kikosi chake kwa jinsi ambavyo wachezaji waliweza kujituma. Sasa kama mwana Msimbazi, hebu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, Simba hii, je, tatizo lipo kwa kocha ama kwa wachezaji kuto kujituma ama tatizo lipo kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba tukianzia mwenyekiti Murtaza Mangungu, ama tatizo liko wapi mpaka Simba kushindwa kufanya vizuri? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.